Safi, niambie mwanangu. Niko vizuri kama chuma ndugu yangu, niko fit kweli kweli. Yes, leo nimwambia ndio siku ya kupiga bleach ya taifa. Aha, leo ndio mwenyekiti wa wasemaji wa mpira wa miguu barani Afrika nitakwenda kupiga bleach moja kali sana. Huyu kinyozi ambaye anakwenda kunipiga bleach nimemsafirisha kutoka Cape Town, South Africa na ameingia nchini. Yes, alfajiri ya leo ni mtaalamu kweli kweli.
Kwa ajili yako tu.
Kwa ajili yangu tu, nimeweka fedha nyingi sana sana. Nataka bleach ambayo nitakaipiga iwe bleach ya taifa ambayo naweza kusafiri nayo kwenda nayo pia Cairo. Ni shilingi ngapi muuliza? Jumla gharama zake plus nauli na kila kitu ni kama dola 2500 hivi. Bleach ya semaji inakwenda kupigwa leo pale Benjamin Mkapa. Nimechukua eneo lile la Benjamin Mkapa nikishapiga bleach ili wachezaji wakija kwenye mazoezi wamuone mwenyekiti tayari ameshapendeza. Na nitawaambia mmoja baada ya mwingine, wanangu kapambaneni tusije kutiana doa. Kapambaneni, mwenyekiti nishapendeza na naamini tuna maelfu ya wanachama washapendeza, washapiga bleach. Kazi imebaki kwenu kuiheshimisha Pacome Day. Na wachezaji wangu hawajawahi kuniangusha toka nimeingia Yanga. Wanangu hawajawahi kunifelisha. Siwezi kupiga bleach alafu wanangu wakanifelisha. Wanangu hawawezi kuniangusha. Naamini kabisa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, leo nakwenda kupiga bleach ya taifa, kinyozi wa kimataifa ameshafika Benjamin Mkapa saa 10. Takwenda, ameniambia zoezi linachukua kama lisali moja hivi na nusu.
Ni bleach tu ya
Bleach tu, yani unanyolewa hapa na guswa hapa na nini, ni bleach yake. Kwa hiyo inabidi ichanganywe kidogo na nini. Zoezi litakuwa live, mtaona hili zoezi. Kwa hiyo baada ya hapo timu itawasili. Watakuja pia na wananchi wengine kupaka bleach pale. Timu itawasili pale, wataniona mwenyekiti nimeshapendeza, niko tayari kwa ajili ya shughuli ya Jumamosi.
Hali hamasa unaionaje kuelekea Pacome Day?
Hamasa inakwenda vizuri, na hapa niwaambie mashabiki wa Yanga, Jumamosi imeshatoka kuwa mchezo tu wa kawaida wa dakika 90. Jumamosi imekuja kwenye vita ya dakika 90. Ni vita ambayo sisi Yanga wote tunatakiwa tukapigane kuhakikisha klabu yetu inafuzu kwenda hatua ya robo finali. Unajua kuna raha baadaye umekaa sebleni kwako unashuhudia draw inapangwa, Young Africans from Tanzania will face Mamelodi from South Africa kwenye quarter final. Yaani kuna raha unajisikia ukiwa unaangalia draw hiyo. Sasa hiyo raha kabla ya kuja kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ni Jumamosi. Lazima wanayanga tukajitoe. Yaani kama kuna mechi muhimu kwetu sisi kwenye historia ya klabu yetu ni hii ya Jumamosi. Tukajitoe, twende tukaujaze ule uwanja na tukashangilie. Ikiitwa vita maana yake inahusisha silaha, na silaha yetu sisi wanachama Jumamosi ni sauti zetu. Twende tukajae na tushangilie. Wameniahidi wachezaji, sisi tukijaa tukiwashangilia kutoka dakika, yaani mnakumbuka mechi na Mazembe, kutoka dakika ya kwanza watatuonyesha dhamira yao waliokuwa nayo ya kushinda ule mchezo. Kwa hiyo wanayanga, hii ngoma ipo kwenye mikono yetu. Timu yetu ya hamasa, Captain Jimmy Kindoki yuko mtaani anapita, nikitoka hapa na kwenda kuungana naye, lakini tuhakikishe tunakata tiketi mapema na tunakuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Na ukija Benjamin Mkapa Jumamosi, tumwambia hakuna mziki, hakuna msanii, hakuna cha DJ, hakuna cha nini. Jumamosi kazi ni moja tu, kuitafuta damu ya Mwarabu imwagike chini. Na hiyo damu tutaichangia sisi mashabiki, wanachama. Tukijaa tuwaambie wachezaji tumeshajaa, tuko tayari, nendeni mkamchinje huyo mtu. Ndio kazi. Hadi Jumamosi ukija pale, kunja sura kutokea getini, wale walinzi wenyewe waone kwamba leo Yanga wamekuja kitofauti. Yanga leo hawana mchezo na mtu yoyote ule. Kunja sura, ingia ukiwaambia leo nakwenda humu. Dakika 90 ndo nitauliza tumeshinda ngapi, lakini nitakuwa na energy ya kutosha. Kwa hiyo Jumamosi hakuna mambo ya msanii, hakuna sijui nini, hakuna DJ, tunakwenda kimya kimya kumchinja Mwarabu, yani kimya kimya na hasira zetu. Kwa hiyo wanayanga wanielewe, kodi ya kwanza piga bleach, wahi mapema uwanjani, getini usicheke na mtu, mbie mlinzi tiketi yako hiyo na kwenda vitani. Unaingia ndani unakwenda kumsubiri Mwarabu. Yani Jumamosi tunataka Afrika ijue Yanga tunafananaje, na sisi tunafuatilia mijadala yenu, mnatuambia Mwarabu huyu mgumu si na nini. Sisi tutawaonyesha kwa vitendo Yanga inafananaje inapotaka jambo lake, na hilo jambo wa kwanza kulifanya ni mashabiki wetu, tukate ticket tukaongoze vita, tuwe mbele. Yaani mwana Yanga ambaye uko nyumbani hauumwi, hauna shida yoyote, tiketi bado zipo, ukabaki nyumbani, wewe utakuwa unaikosea sana klabu yako sana, na tutakuwa na mashaka na uyanga wako. Sababu pekee inayofanya wewe usiwe Benjamin Mkapa ni maradhi, au umeenda kata tiketi, bwana, tiketi zimeisha. Ndio.
Baki nyuma. Lakini kama bado tiketi zipo na haumwi, mwana Yanga hakikisha Jumamosi unakuja Benjamin Mkapa. Mimi wana Yanga nao wajua, Jumamosi asubuhi nitawapitia nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Mimi sitaki watu wa Yanga ambao wananitumia message kujifanya kwamba mwambie kocha ampange nani. Nitawapitia tena. Sasa hivi ukinitumia message kwamba mwambie kocha sijui Ogede na kunoti, nitakuuliza pale swali, unaishi wapi? Naishi Mwananyamala, naandika. Asubuhi Jumamosi na wewe baba ulipanga timu, twende sasa. Baba ulichangia, twende. Kila mwana Yanga anatakiwa Benjamin Mkapa. Yaani baada ya Jumamosi ndio tutajadiliana. Lakini kwa sasa hivi kila mwana Yanga play part yake. Na namba moja ni kuja Benjamin Mkapa kushangilia mechi yetu Jumamosi.
Lakini Ali, ukitazama kundi lenu mpaka sasa bado hajafahamika nani ambaye ataenda hatua robo finali. Lakini bado mmekuwa na confidence sana kwamba mtashinda.
Kundi letu bwana halina mnyonge, halina mbabe. Nimekaa asubuhi leo nimewasha mtandao, naona Al Ahly analalamika. Unajua ikifika level Al Ahly analalamika, Al Ahly amefika airport hana hoteli. Hoteli sio zimejaa zote Ghana. Unajua ikifika level Ahly analalamika ndio ujue Yanga tupo kwenye kundi dume kweli kweli. Yeye tumwambia tupo kwenye kundi gumu, muelewe. Al Ahly makundi yote ya Afrika yote Champions League, kundi la Yanga ndo kundi dume kweli kweli. Na huo ndo mfano mmoja nimewapa. Al Ahly ametua Accra, amecheki hoteli kote kumejaa. Yaani Ghana yote imepokea wateja kumejaa. Al Ahly inabidi watafute magari walale. Wameomba mechi ipelekwe mbele. Hiyo ni ishara ya kukwambia shekhe, tulipofika hapa tumekwenda vitani. Yaani natamani wana Yanga wapate hiyo picha kwamba Al Ahly mwenyewe anakwenda away, anakwenda kustruggle. Sisi mechi yetu mwisho tutamfuata Al Ahly kwake. Hatujui nini kitatokea. Tupo kwenye ardhi ya nyumbani, tumalize jambo letu hapa hapa. Yaani kama Al Ahly anateseka huko, maana yake sisi tutakapokwenda kwao pia mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo sisi hii opportunity tulipata hapa ya nyumbani, tuitumie vizuri hii fursa. Tujae kwa wingi, tuambie Waafrika kwamba Yanga ina qualify quarter final kutokea hapa Benjamin Mkapa. Location ikisoma Benjamin Mkapa, bendera ya Tanzania iko juu, bendera ya Yanga iko juu, tumedumbukia robo final. Hatutaki baadaye na sisi tuanze kuhojiwa tukilalamika tukifika Cairo. Muelewe kundi ni zito. Hivi nyewe mnaelewa Al Ahly kalalamika? Nani kalalamika? Al Ahly, wewe zungumzia Al Ahly, klabu ya karne, klabu bora zaidi ya Afrika ambayo ina mafanikio mengi kweli kweli, imelalamika mahala ambako Yanga tulikwenda tukapata draw na tukanyimwa na penalti yetu ya wazi na goli la Kibabage pia tukanyimwa. Wamelalamika Al Ahly. Unajua wanachama wa Yanga hili jambo walielewe kwamba uongozi tuliokuwa nao ni uongozi ambao mechi za away si watu ongee, lakini tunakutana na vitu vizito, tunapambana navyo kimya kimya, timu iweze kushinda. Naelewa sijui. Ali kalia Accra, chozi limemtoka. Sisi tutumie fursa hii. Yule mwanaume akitoka Ghana akirudi Misri atakuwa na hasira kweli kweli. Tutumie fursa hii, tusibaki nyumbani. Kama tayari wenzetu wa Ghana imewalazimu wakalale mahotelini wote walipie. Hivi mnaelewa nyewe? Yaani mashabiki wameenda kulipia hoteli, wamelala kote, hoteli zimejaa. Sisi tunashindwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani wenzetu vita yao imeanzia kwenye kuwanyima sehemu za kulala. Yaani kila mtu kalipa elfu thelathini yake, kachukua chumba kalala. Sio amelala wapi? Sio amelala gereji, ende sielewi. Lakini kitendo cha Al Ahly kulalamika maana yake ili kundi lishakuwa kundi zito hili. Kwa wenzetu imagine kama wanaweza kufanya hoteli zikajaa, maana yake watu wameingia, watu wamelala huko. Sisi tunashindwa kuingia Benjamin Mkapa kujaa. Kitu ambacho wachezaji wanatuomba miaka na miaka, twendeni tukajae, tuwa support. Wana Yanga, hii ni vita Jumamosi. Twendeni tuungane, tukaipigane na inshallah tutakuwa wenye matokeo mazuri.
Na Ali, kwa kumwangalia mpinzani wako Belouizdad, unaona yupo vizuri kwenye eneo gani?
Belouizdad sijamwangalia kivyovyote vile, mimi nimeangalia timu yangu na naamini na timu ya kwenda kushinda. Jana nimeona taarifa, japo bado hatujapata picha, kuna kocha mmoja amekwenda akawapeleka hotelini. Tumwambie huyo kocha, kwanza wenzako, tumechukua taarifa zako na wewe umetuongezea ari ya kwenda kupambana. Tumegundua kwamba ukubwa, taarifa tumeipata, taarifa ni asili. Ukubwa wa vita tunapigana Jumamosi ni hivi, sio tena hivi. Yaani kama na wametumia na kocha wetu, yani awasaidie, maana yake ukubwa wa vita huko hapa.
Kwa hiyo Jumamosi wana Yanga watakuwa wapate hii kwa picha nzuri kabisa. Yaani sio tena mechi ya kawaida, ni vita sisi kwenda kupigana. Yaani kama wenzetu wameweza kukopa mpaka mwalimu wetu wa timu ya taifa awasaidie, sisi wenyewe tujisaidie wana Yanga. Tuumie, tukasirike, twende tukamuonyeshe na wewe kocha umeingia cha kike, Yanga inakwenda kushinda mchezo. Yaani hakuna option nyingine zaidi ya wana Yanga. Sasa hivi unaponisikiliza, kuwahi sehemu ya ticket, aiki Jumamosi unakuja Benjamin Mkapa.
Ali Gede amefunga goli 2 kwenye FA. Je, ametoa ahadi yote kuelekea kwenye mchezo?
Ahadi imetolewa na wachezaji wote na ahadi ni moja. Tunashinda mechi tunakwenda robo finali. Hatujapata ahadi mimi nitafunga, mimi nitadaka penalty, ahadi iliyotoka kwa wana Yanga, tunakwenda kushinda na tunakwenda robo finali. Bas.
Tumalize na hili hali. Wachezaji kwa sasa hivi wapo vipi kambini na labda kuna wasiwasi wa kumkosa mchezaji yote muhimu kwenye kikosi hicho?
Mungu ametusaidia mpaka sasa hivi hakuna mchezaji yoyote anayeumwa chochote. Hakuna majeraha, hakuna mtu mwenye kipindupindu, hakuna mtu mwenye red eyes, wote wako fit kama chuma na wote wako tayari kwenda kupambana Benjamin Mkapa. Yaani maana yake Yanga yote ipo kamili, Yanga yenye nguvu, Yanga yenye utayari wa kwenda kushinda. Niwaambie wanachama na mashabiki tuendelee kuwaombea wachezaji wabakie hivi hivi, na Jumamosi moto utawaka Benjamin Mkapa. Ndugu zangu, narudia tena, Jumamosi moto utawaka Benjamin Mkapa. Halas.
Ijumaa utaangalia mechi?
Mechi gani?
Kuna mechi hapa.
Afrika nzima mechi kubwa ni siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Belouizdad.
Kuna mechi pia Ijumaa.
Hakuna mechi nyingine kubwa Afrika zaidi ya hiyo.
Ipo Ijumaa pia.
Hakuna mechi. Mimi naangalia mechi kubwa shehe. Mechi kubwa ni moja tu, Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Nyingine zote hizo ni mechi za kawaida.
Hiyo ASEC na
Zote ni mechi. Mechi kubwa ni moja tu ambayo Afrika nzima.
ndogo ndogo, ASEC na Simba.
Wewe unajua mpaka watu wanakopa hadi kocha wa timu ya taifa. Unajua mechi ni nzito hiyo. Afrika nzima itakuwa inatazama mechi ya Yanga na CR Belouizdad.
Kwa mechi ni Jumamosi.
Nani anakuwa? Mechi ni Jumamosi, asikudanganye mtu.
Hizi nyingine za Ijumaa za Simba na ASEC
Potezea. Mechi kubwa ni moja tu Afrika na yenyewe iko Jumamosi, Benjamin Mkapa.
tusubiri kwenye bridge kweli.
Twende kwenye bleach saa 10.